Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Huyu bwana ndugu yake Diamond bwana huyo ni hatari. Kwenye issue ya comment, Romy Jons bwana waga na vituko, ana mikwazo kwa baadhi ya watu ambao wanachukulia labda vitu serious na nini, unajua zile. Jamani, ana comment tofauti sana. Sasa Romy Jons bwana ameweza pia kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Mbosso kuumwa, kwa sababu kama kawaida tunafahamu Watanzania mawazo yao ni tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanahusisha labda kwamba labda itakuwa ni issue ya kutoka WCB, wameamua kumfanyizia labda Diamond Platnumz akamfanyizia bwana mdogo na nini, unajua zile mawazo kama hayo hayakosekani vichwani kwa watu. Sasa ndo kitu ambacho Romy Jons amekuja nacho. Juma Lokole ameposti kwenye peji yake ya Instagram na kusema kwamba pole sana Mbosso, Allah kufanyia wepesi, utapona kaka. Haya wambea kila mtu kwa muda wake, tumwombee msanii wetu apone haraka. Sasa Romy Jons bwana akaja akatia neno kuhusiana na issue ya Mbosso kujitoa Wasafi na huo ugonjwa wake ambao umempata. Watu by the way wanasema kwamba jamaa atakuwa anaumwa moyo cause ndo kitu ambacho kinamsumbua, ndo kitu ambacho kinamsumbua toka amezaliwa. Kuna vyakula hali atumii, anafanya sana mazoezi na nini. Naona bwana, lakini anasema ni hali ambayo ameshaizoea na kujaga na inakaa sawa hivyo yani. Sasa Romy Jons bwana amekuja hapa na kusema kwamba nilimwambia mimi huyu Mbosso asitoke Wasafi, nilimwambia asitoke Wasafi huyu jamani, akaweka emoji za kucheka. Nilimwambia Mbosso asitoke Wasafi huyu, nilimwambia huyu jamani. Romy Jons bwana anasema eti nilimwambia asitoke Wasafi huyu jamani, nilimwambia asitoke Wasafi huyu jamani. So Romy Jons anadai alimwambia Mbosso asiondoke Wasafi, lakini hakutaka kumsikia. Kilichomkuta ndo hayo mapresha, magonjwa ya moyo, kulazwa hospitali na vitu vingine kadha kadha. Romy Jons anasema nilimwambia asitoke Wasafi huyu jamani. Kwamba jamani, mimi nilimwambia, nilitimiza wajibu wangu, nikamwambia mdogo wangu usiondoke Wasafi, lakini jamaa akatoka. Manake Romy Jons ni kama amewaza kwamba vitu hivi ndo watu watakavyoviongea, kwamba bwana ametoka Wasafi, Wasafi imehusika kwenye kuumwa kwake. Sasa kwamba wewe jamani mkorofi sana. Kwa sababu kwamba hii comment imenifanya ni unguze mboga. Sasa kwamba ila wewe jamaa, yeye akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila naye wapi? Akasema kwamba Romy Jons umenichekesha sana leo. Akasema okay, umejiza za kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Romy Jons wewe ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba Romy Jons ila wewe jamaa bwana, ifike pahali uache utani kwenye mambo serious. Ina maana angebaki Usafini asingeumwa. Angebaki Usafini asingeumwa. Mawazo ya watu ndo yako hivyo, azifu kwamba kama angebaki pale Wasafi labda asingeumwa, au Wasafi imehusika kwenye kuumwa kwake. Unajua tena Watanzania mawazo kama hayo, mawazo hasi tunasema waga ni ya kutosha. Kwa sababu kwamba kaka mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba ila Romy Jons una nini lakini? Kwa sababu kwamba napenda sana maisha ya RJ. Na mimi ningekuwa kaka yake Simba ningeishi kama RJ wewe. Haya bwana, ni vitu tu ambavyo huwezi kuwa navyo uwezo, lakini ikitokea umepewa ukaribu, hata tu ukaribu, sio tu ndugu, ukaribu na Diamond Platnumz unaanza kuviba kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoma mpya inaitwa Moyo, hiyo inataka kutoka. Akasema kwamba nipime damu ama malaria. Akasema kwamba vipi, alikuwa bado hajafanyiwa suna nini? Kwa sababu kwamba Mungu akufanyia wepesi upone haraka. Jamani ugua pole Mbosso. Mzee Khan anasema kwamba ndo maana Valentine hii imepoa balaa. Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Mimi mdudu wa sikio, nikikung'ata usikila yeyote.
Kwa saa kwamba wajua babangu mzazi utakuja au niue bure. Huyu akasema pia kwamba mimi nilitaka nishangae hajadaiwa kitu kaondoka tu ila utapona tu inshallah. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hizo nguo za Juksi, pole Mbosso. Akasema pia kwamba utakuwa sawa kaka. Kwa sababu kwamba pole sana kamanda QR. Kwa sababu kwamba Allah mfanyie atamfanyia wepesi inshallah. Akasema pia kwamba poye. Akasema kwamba inaelekea wimbo wake kwamba utakaotoka ni wa masikitiko na kuumwa juu yake. Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede, pole sana Kani. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa kila jambo gumu ambalo unapitia. Mungu akuponye kaka. Akasema kwamba inshallah, pole sana jamaa. It's well Mbosso. Pole sana Mbosso, pole sana Mbosso. Utapona inshallah. Kapitiwa na mdudu wa sikio nini? Nasema pande hilo linatoka soon. Akasema kwamba washaanza kukupiga mabomu. Pole yake Mbosso, inshallah atakaa sawa kwa uwezo wake Allah. Allah kujalie shifa, amen. Pole. Dokta atachanganyikiwa, amtibu homa au UTI au ampime damu au ampime au ampe dawa za malaria. Pole sana ndugu yangu. You have to be better. Utapona Mbosso. Kama unataka kunenepa au kupungua, karibu tukuhudumia. Okay. Pole sana Mbosso. Pole sana mdogo wangu Mbosso Khan. Usikute nyimbo inakuja. God is good. Utakuja kuwa sawa. Jamani, hapo ni ward ya VIP ya JK Hospital. Kwani anaumwa maradhi ya moyo. Pole sana Mbosso Khan.